Alhamdulillahi ala kulli hali, nashukuru niko vyema.
Kwa vyema, well and good wanasema hivyo.
Niko good good.
Sawa. Mara ya pili sasa hivi unafika, na mara nyingi nikiangalia the way unavyokuja mtandio mara nyingi unakuwa na ming'aro ng'aro. Nini siri ya ming'aro ambayo unaizingatia kwenye mitandio?
Kwa kweli hakuna siri, mimi navaa tu.
Unapendelea?
Napenda vitu vyote na nini na mix ming'aro na vitu vingine. Kwa hiyo kuvaa ni kawaida.
Mara ya mwisho kunywa chai mchai chai ilikuwa ni lini?
Mwisho ni jana. Leo sikunywa, leo nimebadilisha, nimekunywa chai ya tangawizi.
Una kilo ngapi?
Mimi kilo zangu ni 78.
78.
Yeah.
Sawa.
Okay.
Moja kwa moja tuanze sasa
Kulingana na uzito, urefu wangu, kwa sababu naendana na body. Ukiwa mrefu zaidi unatakiwa kwamba na kilo na weight ziende sambamba.
Oh.
Lakini ukiwa mfupi na kilo zikiwa nyingi tunasema heavyweight.
Heavyweight, eh?
Yes, heavyweight.
Sasa wanasemaga kwamba pia nini, kwa mfano kama hivyo ukiwa na mwili hivyo, kilo zikiwa kwa mfano kama hivyo ndogo, unakuwa kwamba mfupa wako sio mzito eti.
Ya mizito.
Eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo mfupa wako ni mwepesi.
Inawezekana kwamba mtu yupo unamwona yuko big lakini mifupa yake iko mepesi. Sio mepesi kihivyo kwa sababu siumwi na mifupa wala nini.
Ndio.
Lakini natumia virutubisho ambavyo vinanisaidia kupunguza uzito na kuwa vizuri.
Okay. Sasa wale wenye mifupa yao heavy ni kwamba hawapati virutubisho.
Heavy wanatakiwa kwamba wapate, wapunguze vyakula ili wakae vizuri, ili mifupa iwe ya size, isiwe mizito sana, kwa sababu kuwa mizito mifupa ni ishara mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kwamba mifupa iwe na madini ambayo iliyokuwa sahihi, isizidi wala isipungue.
Wanasema yule mwenye mifupa kikuzaba bao moja tu lazima uzimie, au ngumi moja tu.
Hiyo sijafanya nini, inawezekana kwamba research. Kuna mtu pengine mwembamba lakini akikupiga utaona kwamba huyu mzito alionipiga wala kama kanipiga kanipuliza tu.
Sawa. Tupate mapumziko mafupi kuhusiana na Bite. Tupo na kingamuzi cha Bite ambacho bado kinapatikana kwa shilingi 65,000. Salia hapo, tutarudi kwa ajili ya kuzungumzia PID.
Bite ina furaha ya kuwatangazia wananchi wote kuwa king'amuzi.